Bana Manka,
Niambie.
mechi ya Azam FC na JKT Tanzania imemalizika na Azam FC wameshinda mabao 2-0.
0.
Muda mchache kutoka sasa mnyama atakuwa yuko dimbani.
Mm.
Ligi yetu inashangaza hivi kidogo.
Mhm.
Nadhani vita ya ubingwa wa NBC ni nyepesi kuliko vita ya kumaliza kwenye nafasi ya pili.
Mhm.
Bingwa salishaondoka na ndoo.
Yeah.
Ni mechi inayokuja, nimeona bodi ya ligi wametangaza anaenda kukabidhiwa kombe lake Young Africans.
Mm. Yeah. Tarehe 25 eh?
Huku shughuli iliyobakia
Nafasi ya pili.
ni nafasi ya pili.
Tanange bado unaendelea. Tena wa moto kweli kweli. Azam kashapata point 3 muhimu. Simba anaingia uwanjani.
Tuliona juzi kwenye Premier League pale nchini England mpaka mechi ya mwisho ndio bingwa kaenda kupatikana.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Hapa kwetu vita yetu ilikuwa nyepesi sana.
Ah, mapema.
Yaani kwenye kusaka ubingwa hakukuwa na vita kubwa.
Yeah.
Vita kubwa iko kwenye nafasi ya pili.
Na mimi nachanganyikiwa nani acheze CAF Champions League msimu ujao. Yaani nachanganyikiwa kwa sababu inawezekana Simba akashika nafasi ya pili, inawezekana Azam akashika nafasi ya pili.
Mm.
Sika, baada ya matokeo ya leo, endapo na Simba akishinda, kila mtu akishinda mechi zake mpaka mwisho, watalingana point, right?
Mm. Yeah.
Lakini goal difference inaonekana kama itawafavor Azam.
Itakuwa tofauti. Mm.
Azam akienda CAF Champions League, maana ndio michuano mikubwa zaidi, italeta raha yake kubwa sana kwamba kumbe sio Simba na Yanga tu, eh?
Mm. Mm.
Yaani kule maana huko duniani huko wanajua Simba Yanga.
Timu nyingine pia inaweza kwenda. Mm.
Yeah. Lakini Simba akienda, msisimko wake, mapato, nini, vurugu zinakuwa kubwa zaidi.
Kubwa tofauti akienda Azam.
Tofauti akienda Azam.
Yes.
Kwa hiyo Watanzania, kuna baadhi ya Watanzania hata wenzangu wanachanganyikiwa nani aende kati ya Simba na Azam.
Mm.
Akienda Azam ni mabadiliko mazuri kwenye mpira wetu. CAF Champions League.
Lakini ule mchechemuzi wa mpira ule hautakuwepo.
Uchechemuzi sasa wa mpira unaokuta Msimbazi pale wanavyojiandaa pambano dhidi ya Vita, sijui pambano dhidi ya Al Ahly, ya hyping na kila kitu.
Yes. Mm. Mm.
Lakini vile vile liwe fundisho kwa kama Simba akikosa kwamba akichukua bingwa mmoja sio lazima wa pili awe mkubwa mwenzake wawe wanaenda Champions League, sio lazima.
Yanga.
Tatizo hilo nadhani ni moja tu. Azam FC naye awe mwanafunzi anayehitimu.
Yeah, hapo tunayo pia
Manake karibu kila season Azam bado tunamcount kama mtu ambaye anajifunza. Azam Namungo ni timu imeanzishwa miaka tu ya hivi karibuni. Amemkuta Azam kwenye game. Namungo kafika group stage. Azam FC iwe ni kombe la shirikisho, iwe ni klabu bingwa barani Afrika.
Mapema
Mapema watu wameanua jamvi. Kwa hiyo pamoja na investment ambayo inafanyika ya wachezaji, ukitazama unaona timu bora kabisa pale Azam. Na no doubt wataanza kushusha vyuma vingine vya kujazilizia ile nguvu pale. Lakini Azam haendi popote. Yaani kila season anajifunza na hamalizi. Nilidhani kwenye kujifunza kuna season 2, 3, 4 mpaka 5. Baada ya hapo unakuwa mshindani. Nimezungumza hapa Edo juzi. Mara ya mwisho Azam ameutoa ubingwa wa Tanzania bara ni miaka 10 sasa. Sasa kama alikuwa na time ya misimu 3, 4, 5 mpaka 6 ya kuizoea ligi ya kwetu, kutengeneza kikosi cha ushindani na akatoa ubingwa. Ukitoa ubingwa na ukakaa miaka 10 haujatwaa, manake una yani bado ni kama ulikuja kwa bahati mbaya.
Mm.
Kwa hiyo sina tatizo na wao wakiqualify kwenda kwenye Champions League, lakini ni time ya Azam FC kuperform na kupata matokeo bora barani Afrika. Sometimes Azam anatolewa tu, yani sio kwamba amepangwa na Ahly, amepangwa na Mamelodi Sundowns, amepangwa na Zamalek, Wydad Casablanca.
kizembe kweli kweli.
Azam anatolewa si kwa kudharau, na timu tu inatoka Ethiopia. Kwa hiyo sasa Azam akienda Champions League, na kama hii ndio trend, na akatolewa kabla ya kufika hata group stage, Ni kama nafasi ambayo tumeipoteza haina maana, inapoteza maana.
Mm. Haina maana. Yeah. Yes, haina maana.
Msimu huu kwa mara ya kwanza tume experience kitu ambacho hatujawahi ku experience kwenye taifa letu kwenye mpira, kupata timu mbili zinacheza quarter finals za Champions League ya Afrika. We want that. Tunataka tuzione timu zetu zinasogea, tuende nusu finali. Yanga alifika kombe la shirikisho hatua ya finali. Kwa hiyo tunataka tuzione timu zetu zinasogea zinafika hapo. So Azam FC ana timu bora na ameonyesha ushindani haswa msimu huu, lakini sijawahi kumwamini Azam anapokwenda kimataifa.
Consistency ndo hawana.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.